Awe JAIVAH, Toto Kauta, uko sawa?
Awe awe Duduka utaka niko sawa kabisa.
Hongera sana brother.
Bwana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, asante.
Eh, bwana, ulivyokaa kwenye gari hapa nakumbuka uDavido fulani. Uko sawa?
I'm good kabisa.
Bana, hongera sana kwa sababu Nigeria imekuwa your second home. Am I right?
Yes, you're right, very right. Yes. Sababu nimefika na mapokezi yao yalikuwa ni makubwa sana, mazuri, lakini pia jinsi nilivyoishi nao, kila mmoja alikuwa na hamu ya kuniona na kuishia hapo. Kila mmoja alikuwa anataka ku hang out na mimi every time kuhakikisha mimi niko sawa all the time.
Oh yeah.
Yes.
Umekaa muda gani?
Almost 3 weeks, yes.
3 weeks?
Yes.
Si ungemalizia tu mwezi wangu.
Yes, lakini nyumbani pia nina kazi.
Oh yeah.
Yes.
Ilikuwa ni maalum kwa ajili ya vacation au ilikuwa ni kazi?
No, actually nimeenda kikazi kwa sababu I had couple shows kule, nilikuwa na shows kadhaa, lakini pia nilikuwa na media rounds za kufanya na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo that's why I went kule. Maana naweza nikasema nilikuwa ni kikazi zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Mtoto Kautaka ndo imeleta mafanikio yote haya au ilikuwa connection ya before?
Yeah, actually ngoma zote zimesababisha kufikia hapa leo, lakini Kautaka ndio imesababisha zaidi kwa sababu ndo ngoma namba moja Nigeria right now.
Still?
Yes, still mpaka sasa hivi.
Remix au ile OG?
Yani ngoja sasa nikwambie kitu cha ajabu sasa. Kautaka yenyewe ndio ambayo imepenya zaidi, ndo kubwa kabisa OG.
Yenyewe original ya kwako ile.
Imefuata nilivyokuja kutoa remix. Remix nayo hatari kwa sababu ndo kwanza imefika kwao, nilikuwa naifanyia media tour nayo imekuwa noma kabisa. Wale watu chochote kinacholia kama Kautaka hawataki kucheza nacho.
Wanacheza
Inapigwa hadi hao makolo klabu na wanaruka kupita maelezo.
jamani.
Yes.
Hii inakupa tafsiri gani?
Yeah, inanipa tafsiri kwamba mtu unapaswa kubelieve kwenye kitu chako, kwenye utunzi wako, lakini pia sound ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia kwenye unapofanya mziki.
Okay. Sawa sawa.
Uniqueness ni kitu cha msingi sana.
Oh yeah.
Yes.
Nimekuona uko na Davido na nakumbuka ulifanya ka challenge watu wamtagi Davido ili aje na akaja ka like post.
Yes. Yeah.
Kuna mazungumzo yaliendelea tofauti na ile picha na video.
Yeah. Kuna mazungumzo ambayo tulifanya, lakini baada ya hapo ndo tukashoot ile clip kidogo ambayo alikuwa anawahi airport na vitu kama hivyo. Tunajua yupo ameenda Ghana. Yes. Kwa hiyo tulifanya mazungumzo kwa sababu nilipata bahati ya kualikwa, nilikuwa nyumbani kwake.
Nani Davido mwenyewe?
Yes, kwa hiyo tulizungumza na baadhi ya vitu na baada ya hapo siwezi kuvidisclose sasa hivi, lakini so far so good.
Kwa hiyo ulienda mpaka nyumbani kwake, sio ile video tu, mpaka nyumbani ulifika kwa Davido.
No, yes. Pale pale palikuwa nyumbani kwake. Baada ya kutoka ndani ambayo nimeondoka ndo yeah.
That's exclusive. Okay.
Yes.
So tunaweza kupata ngoma nyingine au remix nyingine ya Kautaka?
Mungu atujalie.
Lakini au vyote viwili kwa pamoja.
Mungu atujalie.
Oh yeah.
Tukipata vyote itakuwa noma, eh?
Itakuwa noma kabisa.
Amen.
We deserve it anyway.
Amen. Amen.
Una management pia kule Nigeria, kwa sababu Nigeria ni sehemu gumu sana wabongo kupenya, lakini wewe umepenya tena kwa ukubwa. Una watu ambao wanakusaidia kule au ni Mungu tu umepenetrate?
No, my management inafanya kazi sana. Mimi nafanya kazi na B Extra Records, B Extra Global, hiyo ndo lebo yangu. Lebo yangu ina connection sehemu tofauti tofauti, inapoamini kwamba mimi napaswa kufika. Yenyewe huwa inafika, inafanya research, lakini inakutana na watu, inatengeneza umoja ambao tunauhitaji. Kwa hiyo sikupata tabu kabisa, ukiacha kwa mimi mwenyewe labda ni star Nigeria labda na nini na nini. Regardless, my team worked so hard. Nimekutana na timu nyingine kule ambao tumekuwa tukifanya nao kazi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Umefanya kazi na wasanii wakubwa sana. Falz amekaa kwenye ngoma yako na kaua kinoma noma.
Yeah.
Sasa hivi Davido unasema unafika mpaka nyumbani kwake, it means kuna connection kubwa.
Yes. Yes. Yes.
Ni msanii gani mwingine ambaye una ukaribu naye hivyo kutoka Nigeria?
Different artists. Mimi nimefika kule actually na kipindi hiki pia wao wengi wapo kwenye tours na vitu kama hivyo. Lakini wote ambao nimeimba nao ni wanangu. Nimetumia muda mwingi sana kwa Neptunes pia.
Oh, DJ Nat.
DJ Neptune kwa sababu ni mwanangu sana. Yaani hata last night naye account amerudi tu, nisingeweza kuondoka bila kuonana naye.
Kuona.
Yes, kwa hiyo tumeweza kuonana jana, lakini pia Dope Caesar the DJ, nadhani unamjua DJ Dope Caesar, mwanangu kabisa. Lakini kuna msanii mmoja nadhani mnamfahamu ni Hyper pia, anaitwa White Man Fake Poco.
Why? Oh. He's your guy too.
Huyo Ah, that's my guy. Yaani yule ni mwanangu kupita maelezo.
Kabisa kabisa.
Yes.
Noma kabisa.
Yes. Na wengine wengi producers wakubwa. Yes.
Inaweza ikawa rahisi kwako kwa sababu una management ambayo ina connection Nigeria na nini, lakini Nigeria wanatutambulisha vizuri duniani Afrika kwenye muziki. Unahisi kwa nini wabongo wanashindwa kupenetrate kule? Diamond pia huwa anasema kule hawachezi ngoma zetu, ndio maana hata mimi Mwenye sipendi kwenda kule au wanatu disvalue kwenye shows. Kwako wewe unahisi ni nini ambacho kinafanya hivyo?
No, sisi tunaweza tukawa na experience tofauti tofauti, yes, na si kitu kibaya, umeona, lakini my own experience, nimefika Nigeria sijapata shida hata moja.
Wow.
Sijawahi kupata shida hata moja popote, sijawahi.
Really?
Kuanzia radios, TVs na nini. I'm telling you, mimi naweza nikarudi leo mwenyewe bila mtu yote kujua, nikaenda Nigeria nikafanya kila kitu kinachohitajika kufanya.
Really?
Yes, kwa sababu every radio, every TV, inawezekana labda na personality pia inachangia na nini.
Kama wao, yeah.
Yes, kwa hao ni watu wangu kabisa kwa mimi, naweza nikasema hivyo. Yani our bond, so
Unaweza ukaswitch kwenye lugha yao ile, na wao unaweza ukazipiga zile.
oh yeah, oh yeah.
Okay.
Yes now.
Give me that now.
What do you say they play? That's how I now I don't play now.
Ah, you play too much now.
It's always like that now. And what I say is slowly, slowly, slow, slow. Oh, how do they say, in the, my guy, oh God, they play.
My guy, my guy.
Lakini they've been so good to me, for real, for real.
Oh yeah.
Kwa sababu nimefika kule, they thought I was, unajua wengine walihisi mimi ni Mghana, wengine walihisi mimi ni South Africa, wengine walihisi ni Nigeria, kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana mimi kuswitch labda kwenye lugha yao, kuongea baadhi ya maneno yao kama Tibaso nisimo washolewa.
Oh yeah. Ni wakwao. Ah, okay. Me, I don't know that. Now, give me a break now. So, JAIVAH, umeenda kule umesikia ngoma ya Jux na nini, maana naye alipokelewa kama shemeji kule. Au mapokezi ya Jux kwa ujumla kama shemeji.
Yeah, I might have heard it, man, once or twice. Lakini pia amesikia ngoma hata Diamond, Shoe, lakini hata Komasava. Yes. Yes.
Wasanii wengine au ngoma zetu nyingine nyingine hata kama ni za zamani ambazo labda ulipata bahati ya kusikia wiki tatu si mchezo.
Yeah. Sometimes pia wakati mimi nikiwa club walikuwa wanapiga pia na ngoma nyingi tofauti.
Oh, za huko.
Yes, za bongo.
Ama piano sana au bongo flava?
Mostly ya mapiano. Mostly ya mapiano, yes.
Ama piano.
Kwa hiyo wanapiga akina Marioo, akina nani, mara nyingi nikiwa nikienda club wanajua labda ya Tanzania ni zia. Kwa muda wote wanatangaza, bwana Tanzania superstar from Tanzania, wanachapa na magoma ya bongo.
Mwakitalema.
Yes, yani chapa magoma kabisa, safi kabisa.
No, kabisa. Okay.
Yes.
That's nice. Hiyo inakupa tafsiri ya kwamba tuna penetrate.
Yes. Yes, of course. Actually, kitu ambacho nimejifunza, kweli inazungumzwa kwamba Nigeria ni watu wa binafsi kwenye vitu vyao, wanapenda kusikiza tu vitu vyao, lakini mimi nimejionea as long as yani kama kitu wamekipenda, kama ni sound kali ni nini na nini, wanakupa yani wanakupa support asilimia hata 2000. Mimi ndio kitu nilichokireceive. Mimi nimekataa shows nyingi kwa sababu ya ratiba yangu. Nimefanya shows Lagos kwenye fanya shows kama tatu kwenye hizo club zao kubwa, umeona eh? Nimefanya kazi Port Harcourt kwa kina Burna Boy, nimefanya kazi Yen Town, Bayelsa, nimepiga show Asaba.
Ah, unazijua hali sehemu zote hizo.
Yes, of course, sababu nimezunguka sasa Delta State, nimezunguka hizo sehemu zote. Yes, kwa hiyo na bado hapa yenyewe napaswa kurudi huko na shows na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, sio kwa sababu ya kusema unaringa au unajitamba, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanya vitu ambavyo wao wenyewe wananiambia hata kuna baadhi ya Wagana hawajawahi kufika states ambazo wewe umefika.
Okay.
Na hao ni wapo tu wapo. Kwa hiyo wewe umefanya kitu kikubwa kiasi kwamba hadi vijijini na hawaamini wengine kwamba wao wanaweza kunileta mimi sehemu hiyo mpaka labda nizungumze.
Ah.
Bwana, this is JAIVAH Striker anakuja sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
JAIVAH, kwa kumalizia tu umemtaja Marioo hapo, nimekugusia na CHINO, wewe ni kaka kwao.
Yes.
Niliona umempongeza CHINO, ilibidi niandike ile story, it was very good.
Yeah. Yes.
Ulisema hongera sana Isaya, yeah?
Yes. Yeah, ananiitaga kaka yake mimi Isaac, ana kaka yake anasemaga mimi nimefanana naye.
And ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo ananiitaga mimi kaka Isaac. Mimi namuitaga Isaiah.
Hapo yeye Isaya.
Yes.
Nahisi jina lake.
Yes.
So tuliona ile CHINO kuto kumention Marioo kwenye watu wanaowashukuru kwenye kupokea tuzo ilileta kama jambo fulani la kushangaza kwa watu kwamba umshukuru Marioo wakati ndo tumeona amekufanya umefika hapo.
Yeah.
Marioo naye akamind kwamba CHINO anasema kwamba yeye na mimi napaswa kumshukuru, mbona kama anasahau mazuri yote nilomfanyia.
Yeah.
Wewe unakuwaga kwenye nafasi nzuri sana ya kuzungumza kwa sababu wote ni wadogo zako.
Mimi nadhani tu kuna kupitiwa sometimes, najua inawezekana tuzo sio kitu kidogo. Lile ni jambo ambalo sometimes linaweza kukustua na vitu kama hivyo. Na ukajikuta umesahau kutoa credit kwa fulani na kwa fulani. Mimi nadhani Sisi tumetoka mbali sana, unaona, wao wenyewe tu wana historia yao pia wenyewe, ukiacha mimi kutokuwepo, lakini washawahi labda kuishi pamoja na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nadhani kama tuliweza kuishi vizuri sana tukiwa hatuna kitu wala hatuna majina, basi nadhani tunapaswa kuishi vizuri zaidi tukiwa navyo, kwa sababu nadhani ndo tutaweza kuwabariki na wengine ambao watatuhitaji au wanahitaji ukubwa wetu kuweza kuwasaidia.
Back in days. Kiwa Oh yeah.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mkubwa, Marioo ni mkubwa, mimi nina jina pia ni mkubwa, na nadhani iko kitu inapaswa tu kukiendeleza.
Oh yeah.
Kwa kama kuna chochote kile na nini na nini, I don't think kwamba itafikia kwenye hatua yote mbaya, na mimi nakemea vikali, maana sio kitu kizuri, lakini hata kama pia kuna watu kwenye riski, kuna vitu vingi, sisi tunazungukwa na watu wengi, inawezekana kuna watu sometimes wanaweza kana mwambia labda Marioo vitu hivi, sometimes wanaweza kumwambia Chino vitu hivi, you never know. But sometimes kwenye haya mambo ya riski watu wanasema kuna vitu vingi, watu wanaweza kugombanisha watu, lakini hizi sio karakta zao.
Yeah.
Yeah.
I hope wanakusikia, wanakutazama sasa hivi.
Yes.
Ongea chochote kwa wadogo zako.
Yeah, wadogo zangu najua mimi nawapenda sana wadogo zangu, tumetoka mbali sana. Tumehaso enzi hizo wakati tunahangaika na dagaa. Umeona, lakini kama leo hii tunaweza tukafurahi kubadilisha au kubadili mboga tunavyohitaji. Tafadhali mimi kaka yenu nawaambieni, umoja ndio kitu cha msingi zaidi. And I know watu wengi hawapendi kuona watu wanashikamana, naona kwa hiyo mengi anaweza kawa anazungumzwa aidha kwako Marioo au kwako Chino, yani kati yenu watu wanasema huyu anasema huyu anakuambia hivi, lakini hiyo vitu vyote ni vitu vya kupita tu, achaneni navyo.
Yeah.
Kama kuna tatizo lolote niambieni mimi kaka yenu, tunaweza tukakaa chini tena tukaliweka sawa.
Oh yeah.
Lakini ukiacha yote, nyinyi pia ni watu wazima. Mimi siwezi pia kuwalazimisha kufanya chochote, lakini as long as najua mnaniheshimu, nimezungumza na Chino, nimezungumza na Omari, tafadhali kama inawezekana, sisi ni wamoja, natakiwa tufike pale tunapotakiwa kufika, ambapo bado kabisa hatujafika kwa ndoto ambazo tulikuwa nazo before.
Oh yeah.
Kwa naomba sana wadogo zangu, pendaneni, tupendane na tuweze kusukuma ile gurudumu. Next time tutakapoenda popote kule twende kama utatu sasa ule ambao yes.
Pamoja yani. Utatu. Yeah, na hizo ni busara. I hope you know I love the way you say Marioo. I always tell you that.
Yeah, you always tell me that.
Bana, cha mwisho ambacho mashabiki zako wangekijua.
Bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mashabiki zangu wameweza kunisupport kwa kila nyanja. Na amini sana mashabiki zangu ni kati ya watu ambao walikuwa wana imani kubwa sana na mimi kuliko watu wengi inawezekana. Lakini kwa muda mfupi nimeweza kufanya vitu vikubwa ambavyo wao wamekuwa proud navyo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba wao wananisupport. Hata siku niliomba bwana, naomba mumtagi Davido, naona mliona, yes, wakafanya hivyo.
Wakafanya hivyo.
Lakini pia sio tu mashabiki zangu, pia wasanii wenzangu ambao pia nao kwa namna moja ama nyingine wananikubali na mimi nawakubali na wanaonyesha ile love mbele ya dunia. Nashukuru sana na naomba tuendelee kupiga kazi.
My brother, welcome back home. Keep grinding.
Thank you so much.
Thank you.
So much.